Baada ya maneno mazito kuweza kutapakaa huko mitandaoni ikimuhusisha Bibi Zuhura kuwa hapendwi na familia ya Diamond Platnumz, lakini baada ya hawa watoto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuwasili nchini Tanzania, lakini pia baada ya mama huyu ambaye ni Mama Dangote kuweza kufikisha miaka kadhaa katika siku yake ya kuzaliwa, kumekuwa na tofauti mkubwa sana na wengi wameweza kuzibwa midomo kuhusiana na skendo ambazo zilizokuwa zinaenea huko mitandaoni kimhusisha Bibi Zuhura kutokupendwa kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Sasa leo hii tumeweza kuona Bibi Zuhura upendo uliopo katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa tuliweza kuona Mama Dangote akiwa akimlisha keki bibi huyu ambaye ni Bibi Zuchu, lakini pia kubwa zaidi aliweza kupata hagi kubwa ambalo liliweza kuwashtua watu wengi, na lile hagi moja kwa moja lilikuwa linaonesha ni upendo wa dhati uliopo kati ya hawa watu wawili. Kibaya ambacho kilichoweza kutokea ni baada ya Bibi Esma Platnumz na kuweza kusema kwamba ifi yetu mzuri mzuri hatimaye umeweza kukubalika sasa na familia ya Diamond Platnumz, hivyo inakupasa uweze kubadilika. Sasa kwa kauli hii ya Bibi Esma Platnumz imeweza kuwaacha watu midomo wazi kuhusiana na hichi kitu ambacho alichoweza kukisema bibie huyu. Kubwa zaidi ni baada ya Bibi Zuhura kutokujali chochote ambacho kinachoongelewa huko mitaani kuhusiana na yeye kutokupendwa na familia hii au kuhusiana na watoto wa Diamond Platnumz. Moja kwa moja bibi huyu aliamua tu kuweza kuwafanyia watoto wake surprise na kuweza kuwanunulia zawadi ambayo watoto hawa waliweza kufurahishwa nayo na kuwaambia kuwa anawapenda kwa dhati kutoka moyoni mwao. Lakini tuliweza kuona kwa upande wa Bibi Tiffah, tuliweza kuona aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Bibi Zuhura ambaye ni mama yake, akidai kuwa Zuchu ni mama mzuri sana. Anashangaa watu wengi kuweza kumuongelea vibaya, na swala zito ambalo tuliweza kuliona ni kuhusiana na Tiffah kuweza kumuuliza mama yake, bibi yake Mama Dangote, na asikia kuwa unamchukia Mama Zuchu, ni kosa gani ambalo aliweza kufanyia? Tuliweza kuona Mama Dangote aliweza kufunguka kwa upande wake na akisema kuwa hizo ni trend tu ambazo zinazoongelewa huko mitandaoni. Kwa hiyo mimi sidili sana na romance, ila upendo wangu kwa Zuchu kiukweli hauwezi kuelezeka. Sasa hili swala kwa upande wa Tiffah liliweza kumfurahisha, na Nillan pia moja kwa moja aliweza kumfungukia mama yake Zuchu na kumweza kumwambia kuwa kiukweli bibi yetu anakupenda sana, hivyo kuwa karibu sana na bibi yetu mlee, wakati sisi hatupo naye karibu. Kiukweli hii familia navutiwa nayo na natamani hata niendelee kubaki nisiende kwa mama yangu Zari. Sasa baada ya bibi Zuchu kuweza kuwapatia zawadi hawa watoto, waliweza kufurahia na mambo mengineyo yakaendelea, na akawaahidi kuwa watakapomaliza shule atawafanyia surprise kubwa ambayo hawatoweza kuisahau katika maisha yao yote. Bwana, ni mambo mengi sana katika hii familia ya Diamond Platnumz, mambo mazuri yaliongeleka na mabaya pia yaliongeleka kwa bibi ya Zuhura, lakini sasa hivi tunaona kila kitu kiko sawa katika upande huu wa familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hatimaye Mwenyezi Mungu ameamua kutenda jambo katika hii familia ya bibi ya Zuhura. Alikuwa anapitia mazito na magumu kutoka kwa mashabiki zake na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana katika hii familia, ila nataka nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.